So Dakta, mpenzi mtazamaji, basi sasa ni wakati wa Tamrini na asante sana kwa kuzidi kutegea runinga ya Channel 1. Mimi nafahamika kama Gladys Mungai na nakukaribisha tu kwa muda wa dakika kama 30 hivi tuzungumzie kuhusiana na masala ya ugatuzi na changamoto zake. Studioni tunaye mwakilishi wa wadi ya Eastleigh North, anafahamika kama Adow Osman Ibrahim. Atatueleza zaidi kuhusiana na hali ya mwingiliano baina ya magavana na wawakilishi wa wadi na jinsi hali hiyo inavyoathiri ugatuzi, aidha kwa kufanya kwamba ugatuzi uwe bora zaidi ama pia kuhakikisha kwamba kuna utekelezaji wa majukumu. Karibu sana Hussein Hassan kwenye studio zetu, Osman Adow kwenye studio zetu za KBC, na moja kwa moja ukiwa mwakilishi wa wadi ambaye umehudumia wadi ya Eastleigh North kwa zaidi ya muhula mmoja, tuzungumzie ule mwingiliano, uhusiano wa magavana na wawakilishi wa wadi.
Uhusiano wa magavana na wakilishi wa wadi haifai, yani hiyo ile kuingiliana ile kwa natakikana kila, yani separation of powers, kila mmoja akuwe na kazi yake, gavana akuwe na kazi yake na wakilishi wa wadi akuwe na kazi yake. Lakini kwa vile saa hizi ziko ni kama wako pamoja kwa most of the time, kama wako pamoja ili nafikiri ndio inaathiri ile ningesema service delivery ama ile kufanya kazi kwa vile inatakikana katika sheria ya nchi na constitution ya nchi ya Kenya. Ya hapo ndio naona iko shida, lakini tena ni mzuri iwe hata kama ni separation of powers, pia iwe yani ile kuheshimiana na kufanya kazi pamoja ili watu tuweze kuhudumia wananchi.
Kumekuwepo na vita tangia ugatuzi ulipoidhinishwa kwenye katiba ya Kenya kirasmi. Tumeshuhudia vita baina ya magavana na wawakilishi wa wadi, na hali hiyo imechangia baadhi ya magavana kung'atuliwa katika ofisi zao, wengine wakirejeshwa na mahakama. Kwa mtazamo wako kama mwakilishi wa wadi, pengine vita hivi vinaingiliana vipi ama vinalegeza vipi utekelezaji wa ajenda pengine za gavana na wadi pengine kwa ujumla na kaunti kwa kijumla, na pengine pia nyinyi kama wakilishi wa wadi kwenye bunge la kaunti?
Sana sana inakuwa conflict ya ile unasema agenda ya gavana na agenda ya MCA, saa zingine inaweza kuwa inagongana. Lakini hiyo sasa inatakikana iimarishwe. Lakini iko mara mingi nimesema governors wamepewa ile powers, too much powers katika constitution ambaye inakuwa kind of unchecked, inakuwa almost unchecked, ambaye anaweza kufanya vile anataka bila kuhusisha mtu yoyote. Na katika assembly, county assemblies hakuna except sasa kuita gavana kwa tuseme impeachment. Kwa impeachment hakuna ile official channels ya communication kati ya gavana na county assemblies. So hiyo ni changamoto moja, kwa sababu sasa unaweza kuita committees, mostly huita tu mawaziri na directors na chief officers, na hao wakishindwa kujibu maswali, huwezi kaita gavana officially akuje mbele ya kamati azungumzie hiyo mambo. Hapo ndo na shida, ndo shida mingi hutokea.
Na unaposema kwamba gavana ana mamlaka mengi zaidi na kuacha pengine kamati za bunge ya kaunti pasi unapokuwa na majukumu, pengine ni wakati pengine wa kurekebisha sheria mbili tatu ili kuhakikisha kwamba pengine bunge la kaunti kabla ya kutoa miswada ya kumng'atua gavana pengine anafika kwenye kamati za bunge la kaunti, kamati kama pengine kamati za sheria na haki ama za ubadhirifu, uhasibu wa mali ya umma, kabla pengine hamjakwenda kwenye kumng'atua. Pengine hiyo itakuwa bora zaidi na pengine kupunguza visa na kesi ambazo zinachukua muda mrefu.
Hiyo nakubaliana kabisa. Nafaa sheria ibadilishwe ili magavanas wakuwe waweze hata maybe kujibu maswali katika hizo bunge.
Nimeenda mahali inaitwa Tokyo, Japan. Japan, Tokyo nafikiri iko na population zaidi milioni 20. Gavana wa Tokyo kila wiki huenda bunge kujibu maswali haswa kuhusiana na ile utumizi wa fedha. Katika county assemblies za Kenya, gavana hufika once a year ile kusoma ile wanaita governor's speech. And naona hapo iko yani hawajibiki katika mambo za ile county na hawajibiki haswa kwa county assembly. Hiyo ndio hapo ndio naona kama sheria ingebadilishwa.
Naam. Adow, mojawapo ya changamoto za utekelezaji wa pengine malengo ya ugatuzi katika kaunti mbalimbali ni kwamba kumekuwepo na zile habari za kwamba magavana wanatishiana na wabunge wa kaunti na kusema kwamba sharti wabunge wa kaunti wapatiwe kitu fulani ndiposa pengine waweze kupitisha miswada kwenye bunge. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo?
Hiyo iko nafikiri katika bunge zote hata za kitaifa kama ni National Assembly ama ni Senate, hiyo ni changamoto ambayo iko kwa nchi, na hiyo ni ile corruption ambayo inaendelea katika Kenya, which is imekuwa kind of acceptable. Yani watu wamekubali ya kwamba hiyo ni kitu ambaye watu wana ile negotiations wanafanya, na hiyo inaweza tu kusimamishwa kama ile gavana wa Makueni ambaye alikataa hizo maswala hizo, najua hiyo kuambiwa ya kwamba lazima utupe hii ndio tukupitishie, na yeye aligoma na akakataa.
Naam. Naam.
Kama tungepata wagavana kama hao wengi wengi, ndio ingekuwa sawa, lakini hiyo corruption hiyo katika bunge na gavana ziko kila mahali.
Na huoni kwamba pengine kwa njia moja ama nyingine mnamnyima mwananchi wa kawaida yule ambaye aliwaweka kwenye hayo mamlaka, wakati pengine wa nyinyi kama viongozi kutekeleza yale ambayo mliahidi kwenye kampeni? Kwa nini lazima ma MCA wapatiwe kitu ndiposa wahakikishe kwamba huduma zinatolewa kwa umma?
Shida ile kubwa iko hiyo ni kweli inaathiri vibaya sana, lakini shida ile inaanzia kwa budget making process. Katika hiyo budget making process and corruption ishawekwa hapo kwa hiyo budget. Sasa wewe unajua, wewe kama wakilishi wa wadi ukipitisha, gavana na watu wake wanakula pesa mingi za corruption. Hiyo ndio inaleta kwa maybe kwa bunge waseme ya kwamba hata sisi tukatiwe yetu hapo. So shida kubwa ambayo inatokea ni ile kuweka kwa vitu kwa budget ambaye haistahili kuwa hapo, ndio inatoka ile ugomvi kati ya gavana na bunge ya county.
Na kwa nini pengine kama unavyosema katika makadirio pengine ya bajeti baadaye hata baada ya hayo makadirio kutolewa kwenye bunge la kaunti, nyinyi ndio mna nguvu ya kuyapitisha na pengine hata kutoa mapendekezo ya kufanyia marekebisho. Kwa nini mkakubali yapite?
Number one, vile nisema ni corruption. Kila mtu anataka hiyo sahani hiyo corruption au hawezi kupata. Ya pili ile ningesema ile lack of capacity ya MCAs. Saa hizi ukileta ile budget document, 90% of the MCAs hawajui kuisoma ama hajui ni nini huko ndani. So hawa ni chama imesema tupitishe pite, ama chama imesema tukatae, imekataa. So yani ile capacity ya kuunderstand ile document yenyewe capacity.
ya mambo ya what was it called? Ile Mabadiliko ya hali ya hewa.
Mabadiliko ya hali ya hewa.
Sasa hiyo ripoti I'm sure iko kwa ofisi ya mtu ambaye ameweka kwa shelf na ameisahau. Hapo ndio sasa ile follow up process ndio hakuna. So ingekuwa mzuri kama magavana wangeweka mkakati ya ile kubaliano umefikia ya kwamba kila kaunti iko na mtu ambaye anafuatilia ile mambo watu wamesikizana, wamekubaliana, ili iweze kuendeleshwa mbele. Lakini hiyo mkongamano ya siku mbili tatu, watu wameenda huko, wamekunywa chai, wameweka ripoti, alafu hiyo ripoti inakuwa wekwa kwa shelf. Hapo ndio shida iko, yeah.
Kwa hivyo kwa sasa, kufikia sasa tunapozungumza, tumeshuhudia zaidi ya wizara mbili tatu, hasa wizara ya kawi na environment wakipanda miti katika masala maeneo mbalimbali kama vile Ngong na hadi kadhalika katika maeneo mengine. Mchango wa kaunti ya Nairobi ni upi katika kuhakikisha kwamba Kenya inaafikia 10% ya kuwa na miti ambayo iko kwenye ardhi yake? Kuna mipango yote ambayo pengine inaendelea kwa sasa?
Hiyo mambo hakuna mara imekuja kwa bunge letu ama kwa County Assembly ya Nairobi ili tuongee haya mambo. Kuna idara ambayo inahusika na sijawahi kuona ripoti yoyote kati ya Nairobi County kwa kuhusu hiyo mswada. Naona ukienda Nairobi kila mahali mtu akinunua ploti, kitu ya kwanza anakata ni miti, anafagia, anamaliza, anakata miti yote.
Naam.
Na hiyo mambo haijawahi kuzungumziwa katika kaunti ya Nairobi.
Naam.
Yeah, hapo tumenaona kama tumelegea, tumelalia hapo.
Pengine swali langu la mwisho kwa sababu ya muda, bajeti ya kitaifa mwaka 2022 mwaka 2023 imeratibiwa kusomwa tarehe 7 mwezi Aprili. Pengine matarajio yako ni yapi?
Tarehe 7 mwezi wa Aprili.
Naam.
Aha, hiyo ni news kwangu, hata sijaisikia. Lakini usually inakuanga mwezi wa June. Mwezi wa June sasa Yes, kwa sababu ya ile campaign ya election nafikiri.
Wanasoma mapema mara hii. Naam.
Nafikiri hapo iko sawa sababu itatupatia time ya kuongelelea hiyo masuala na kuangalia kabla bunge haijavunjwa. Nafikiri maybe June, May, June kama bunge itavunjwa, so tutakuwa na kama mwezi mmoja kuangalia hiyo masuala ili tuweze kuplan na kuweka, na karibuni nafikiri wanaleta ile bajeti katika county assembly, so itatupatia muda ya kupitisha hizo mswada kabla ya kwenda likizoni ya election.
Naam. Asante sana kwa kauli hizo. Kufikia hapo hatuna la ziada mtazamaji, ila kutamatisha mahojiano yetu hii leo kwenye kitengo cha Tamrini. Studioni tumekuwa tukimshirikisha mwakilishi wa wadi ya Eastleigh Kaskazini, anafahamika kama Adow Osman Ibrahim. Mimi mtazamaji naitwa Gladys Mungai. Ann Wangechi amekuwa mfasiri wetu kwa lugha ya ishara. Endelea kutazama.